Baada ya ndoa kuisha kanisani, Mwamba anataka kupanda gari na bibi harusi warudi nyumbani. Sasa mama yake alikuwa amekuja kwenye ndoa ya kijana wake. Mama akaanza kumwambia mwana, njoo huku. Yaani utakaa huku mwache mama yako amekaa kwenye gari ya huku. Njoo niendeshe huku mwanangu, njoo ukae na mama yako gari moja. Huku mkewe anamwangalia, bibi panda gari huko tuondoke. Yaani hili ni bato la mama na mke mtu. Yaani mama mkwe na mke mtu wote wanamtaka mwanaume huku mwanaume huku. Mwanamke akaleta msala, hey, haiwezekani, kwa unataka mimi nikae huku? Yaani tumetoka kufunga ndoa, bibi harusi na bwana harusi wanakaa pamoja, wewe unaenda kukaa huko na mama yako, umemuoa mama yako, hebu njoo huku bwana. Mwamba akashindwa kujua aende huku au arudi huku, akabaki katikati. Kabidi sasa mwisho wa siku atandike koti akae hapa chini, mtanijua kama mnanikata vipande, kila mtu achukue kipande chake apande nacho kwenye gari. Hilo likaisha, wakarudi mpaka nyumbani. Ilo wamefika nyumbani, leo ni honeymoon, watu inabidi waondoke kwenda honeymoon. Mwamba ametoa mabegi la kwake na la mkewe, anapakia kwenye ndinga tu aondoke na mke wake, waondoke huko wakafurahie hiyo ibada yao ya ndoa. Sasa mama naye kabeba kibegi chake naye anatoka. Mama anasema, mwanangu, mbona kama mnaondoka mniambie? Mnataka kuniacha hapa peke yangu? Na mimi naenda. Huwezi kumwacha mama yako hapa, unaondoka unaenda kula bata unamwacha mama yako hapa. Hivyo hujui kama mimi ndo mama yako? Mwanamke akaona hii haitawezekana. Baby, tunaenda kufurahia sisi, mama tunaenda naye wa nini huyu, inabidi abaki. Mambo yalikuwa ni mengi kweli hapa. Namna ya kumzuia bi mkubwa ikawa haiwezekani, na mama ameenda amekaa kabisa siti ya mbele pale. Mwanamke utakaa huko nyuma, huwezi kukaa na mimi siti moja. Binti anachukia kweli. Yaani sehemu alipotakiwa awepo yeye ndo mama mkwe amejibananisha hapo. Sasa Mwamba anapata wakati mgumu kweli kumkataa mama yake wazi wazi. Inabidi tu alimeze ile, tuache mambo mengine yaendelee. Wamefika mpaka huko honeymoon. Chumba kimepatikana, mama naye amepata chumba chake. Sasa wamefika hapa, mwanamke imemkata kinoma. Yaani hajapendezwa na kitu kilichotokea. Yaani inakuwaje hivi? Hivi ni kweli kabisa kuwa mama mkwe anaweza akaja kuleta kizaazaa hivi kweli? Inawezekanaje? Unashindaje kumwambia mama yako? Mwamba ikabidi amtulize mkewe kuwa huu yupo kwa muda tu na haya yataisha, tutaendelea kula raha zetu, hakuna kinachoshindikana. Sasa muda huu wako hapa wanakula, wanavyokula unajua mapenzi, mara wanalishana. Mama mkwe tena kakikulupua, mbona hamna adabu? Nyinyi watoto mmechanganyikiwa nini? Mnataka mfanye nini hapa sasa mbele ya watu? Yaani hata muone aibu kabisa, ni mbele za watu mnafanya vitu vya kijingajinga, hamjiheshimu hata kidogo. Na watu wanavyoangalia, wanaangalia nyie tu, mnatia aibu sana nyie watoto. Hivi kumbe hamjafunzwa nyie, hamna adabu hata kidogo. Binti akaona hapa hapawezi, kabidi anyenyuke amuache mama mkwe abaki na kijana wake hapo, mambo yasijakaa mengi. Akarudi chumbani, anazidi tu kuchukia. Mwamba anaenda anambembeleza tena mkewe, mzoee mama, ni vitu vya kawaida hivi, vitaisha tu, mbona unakuwa hivyo? Binti hataki kuelewa kabisa, anaona kabisa mamako anakumudu kiasi kwamba unashindwa kumwambia, anaingilia uhuru wangu na upo hapo tu unafurahia furahia, kwa unaungana na mamako ili mimi nikoseshe amani, si ndio? Mwamba akamwambia, sio kweli mke wangu, mimi mbona nipo hapa kwa ajili yako. Usiku bidada ndo siku ya kwanza anaomba Mungu akitupe tu, maana zilikuwa zimemjaa kichupa. Bwana we, kweli usiku haukuwa mbali. Watu wakaanza kukitupa, ila wameanza kukitupa hata akijachanganya katikati, mlango unagongwa kwa fujo, yani kana kwamba anayekuja huko ni kama anakimbizwa na simba. Mwamba kwenda kufungua, ni mama anakuja. Anasema eti ameshindwa kulala kule chumbani kwake, anasikia mapaka analialia, kwa hiyo imebidi aje huko chumbani kwa mwanae. Watu wakaona, mbona mama mko unatunyima uhuru? Sisi hapa ndo muda wetu tunataka tukitupe, tena unakuja vipi? Mama unazingua. Mama kagoma kuondoka chumbani kwake, kalala hapa hapa. Watu wakaona utajua mwenyewe mama, hapa si ngoja tuforce hapa. Binti akataka kuforce kama vipi kitokee chochote, we mama mkwe akaanza Yani watoto hata hawana adabu kabisa. Yani mtu umelala hapa mtu mzima, lakini unawasikia huko wanaanza kuhangaika. Zoezi likashindikana, binti akachukia kinoma, akatoka chumbani, yani amenuna kinoma. Mwamba akaenda kumbembeleza tena mkewe, usijali, haya yote yataisha. Ikabidi warudi nyumbani, maana huko honeymoon ya kueleweki hata kidogo. Wamerudi nyumbani, mambo ni yale yale. Yani mama ni kutaka kumnyosha au binti, muda wote yuko busy tu na mwanae, kiasi kwamba mpaka mke anaona kabisa nafasi yake kwa mumewe ipo ni ndogo, kiasi kwamba akampigia simu shoga yake na akamwambia changamoto anazozipitia kwa huyu mama mkwe wake. Shoga yake akamuita waende wakae wazungumze. Kaeleza kila kitu, namna gani anakosa amani, hata mipinduko inakuwa ni changamoto sana, maana katikati ya mechi mama mkwe anaingilia. Shoga yake akamshauri kama vipi, waambie wazazi wako. Kwani inashindikana nini kuambia wazazi wako hicho kinachoendelea? Wataangalia namna gani wanaweza wakakusaidia. Binti kabeba ushauri, kaona kuambia wazazi ni mapema, ngoja avumilie, mama mkwe ataondoka. Hapa Mwamba anaenda kazini, mara mkewe anakuja kumpiga mabusu huku anamwaga mmewe. Mama mkwe huyu hapo tena katoka nje. Hamna adabu. Hey, watoto waliolaaniwa waliochanganyikiwa nje kwa upe. Mmeshindwa kufanya ndani, mnakuja kupigana hapa, mnanyonyana midomo hapa. Wazi wazi watu wawaone, si ndio? Kwa kumbe basi vueni nguo mfanyie hapa hapa sasa. Vueni nguo. Vueni, maana naona mmechanganyikiwa nyewe wote ni vichaa. He, Hilo likawa tena gumu, likashindikana, watu wanazidi kuchukia tu. Sasa mida hii ni usiku tena. Mwamba ametoka kazini, hata hajaenda chumbani kuonana na mkewe, kamkuta mama yake hapa, kalala mapajani kwa mama yake hapa, wanaangalia movie, wanacheka, wanafurahi. Binti kushuka huko anamkuta Mwamba alirudi, kumbe yupo hapa. Akamind kinoma, akarudi huko chumbani. Alivyorudi chumbani, mchizi kabidi aende kutia huruma. Mwanamke akafoka kweli. Yaani kwa nini? Kwa nini mamako akija na kuwa hivi? Yaani unajua mamako ameninyima amani, ameninyima uhuru. Basi kama inawezekana nenda kwa mamako akakupe ambacho unakikosa kwangu. Maana kuna vitu unakosa kwangu, si ndio? Binti aliongea huyo mpaka akavuka mipaka. Mwamba akamwambia unavuka mipaka. Mambo yalikuwa ni mengi, mwisho wa siku mchizi kabidi arudi tu amwambie mama yake, kiukweli mama, ulikuja kwa ajili ya shughuli yangu na tayari shughuli yangu imeisha. Mimi nilikuwa nawaza kwa sasa hivi sasa ungerudi kule nyumbani kwa sababu pia kuna vitu vingi ambavyo vinafeli wewe usipokuwepo kule nyumbani. Mama akaanza kuona unanifukuza tena. Babako alikufa akakuacha una miezi 3. Mimi nikapambana kukulea, nimehangaika, nimeteseka, umekuwa mkubwa, unanufaisha wanawake tu, mimi unanifukuza. Unaona kama nina faidi, si ndio? Mwamba akaona hamna, mimi sijamaanisha hivyo. Ikawa kesi tena. Wakaanza kulia wote wanabembelezana, ikawa ngumu tena bi mkubwa kuondoka. Binti akarudi tena kwa shogake kumwambia imeshindikana, nishatumia njia zote ule mama aondoke. Shogake akamwambia sikiliza, una maana huyo mama ana bahasha yake? Hebu mfuatilie huyo mama kwenye simu zake anazoongea. Ukigundua kama ana bahasha yake, huyo bahasha yake ndio inabidi tumtafute aje achezeshe huu mchezo. Bila hivyo binti hautaweza, hii issue kwako itakuwa ni ngumu. Binti kweli akaondoka akaenda kufanyia kazi kile alichoshauriwa na shoga yake. Baada ya kurudi huku nyumbani, mama akaanzisha formula mpya. Saa 7 usiku ndo anaanza kufanya maombi. Anafanya maombi muda mrefu, fire fire fire, Jesus Lord fire. Watu wakisikia fire wanajua nyumba inaungua moto huko. Mbio mbio kuja mama anaomba. Na mama akasema anatangaza wiki ya maombi humu ndani. Watakuwa na wiki nzima ya kuomba na ni kuanzia saa 6 usiku hiyo mnaomba mpaka mnachoka. Yaani na maana hiyo yote mama anazuia tu mtoto mechi zisichezwe. Yaani anaamini huyu binti si mke sahihi kwa mwanae. Kwa hiyo anakinga kinga isije ikatokea huyu binti hata akapata mimba humu ndani, maana tayari anaona sio mwanamke mzuri, ni kama ni shetani tu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuja kuharibu maisha ya mwanae. So mama anaanza kupambana na huyu binti akiamini si mtu mzuri hata kidogo. Binti naye anaendelea na mpango wake wa kuangalia namna gani sasa anaweza akamleta huyo mwamba ambaye anatakiwa aje kumsaidia kusolve hiki kipengele, maana kwenye kufuatilia amegundua kumbe kuna mchizi yupo ana mahusiano na ubi mkubwa, na mchizi amebaki huko ambako mama aliondoka akaja huku town kwa mwanae. Kwa mchizi kabidi apigiwe simu na akatangaziwa kibunda. Mchizi akaingia kwenye mfumo akatumiwa nauli na leo ameshatimba mpaka mjini. Mama ametoka kwenye mizunguko na mwanae, wanarudi hapa nyumbani wanashangaa kuna mgeni amekaa. Mama kumuona mgeni macho alimtoka kweli. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Ikabidi kwanza mama amvute pembeni waje kuongea. Umefuata nini? Mwanaume anasema nimekumisi sana. Hivi unahisi nilikuwa naishije bila wewe? Kiukweli nimeshindwa kuvumilia na naona urudi. Imebidi nije nikufuate mpenzi wangu, unajua. Lakini mwanamke ananuna kinoma, limekasirika hilo. Hivi vitu unanifikia mimi nimechoka kukaa kule, nimekuja kukaa kwa mwanangu kidogo tu umeshakuja. Yaani vitu vidogo tu unashinda, kwani hukunipigia simu? Kaambia hakuna, simu zangu unaona nilikuwa napiga unakata, unanidanganya kila siku unakuja. Nimeamua nije nikufuate. Afu kwa nini hutaki mwanao anijue? Kwani au haunipendi? Mama akaona mambo ni mengi. Ikabidi arudi tu akae na mwanae. Mwanae akaanza kumuuliza mama huyo ni nani? Mama anajing'ata, unajua mwanangu mimi sikuwahi kukuambia lakini huyu mwamba ndo anakula mzigo kwa sasa hivi. Hey, mama unabasha na usemi. Mama kimya. Sio ulitaka akwambie huyo mama dada yako huyo? Sasa ulitaka akwambie huyo shemeji yako, mama yako huyo kijana, kuwa na adabu. Kijana akaanza kusikiliza story tu mama anayompa, na mwisho wa siku mzee akapewa nafasi akaongea, akasema amekuja kumchukua mpenzi wake warudi nyumbani, maana kuishi hizi siku zote bila mpenzi wake amekuwa ni mpweke na anaona maisha hayaendi kabisa. Hakuna namna. Binti ameshafanikiwa mpango wake na kumekucha asubuhi, mama anaondoka kwenye huu mjengo, amini kabisa, na anamkumbatia mwanae, anatamani kulia. Yaani anaona ngoma imefeli. Mwache mwanao abaki na ndoa yake na wewe nenda kwenye ndoa yako. Mambo yameshakuwa mengi mjini hapa, mambo yatakuja kuwa mengi. Baada ya mama kuingia kwenye ndinga tu akaondoka, familia ina furaha kinoma, yani watu ni oya oya tu, utawaambia nini mjini hapa. Na wakachukua mabegi yao kabisa wakaenda honeymoon, maana ile honeymoon ya mwanzo iliharibika, sasa wanairudia tena, yani kwa mara nyingine tena. We chezea wewe, ulikuwepo. Hii hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Haya sasa, endeleeni kunengeneka jamani. Nengenekeni, nengeneka, nengeneka. Mtakuja kuuana. Mama ni mama, mke ni mke. Usichanganye nafasi zao. Bye bye.